Mtazamaji, nataka nieleze ushuhuda wangu ambao ulinitokea huko wakati namaliza darasa la saba. Wakati mimi namaliza darasa la saba tulikuweka kama bweni la mwezi mmoja. Tulipoweka bweni la mwezi mmoja pale shuleni walileta mzazi wa kutulinda usiku. Sasa huyo mzazi ambao walileta ni sawa, alikuwa kama ndugu yangu, mimi namuita mjomba. Sasa walipomleta pale alikuwa ni mtumishi. Kwa alivyokuwa anakuja pale kule mle ndani ya bweni tulikuwa tunaimba nyimbo za kusifu, tulikuwa tunasoma neno la Mungu kidogo. Tulikuwa tunasoma neno la Mungu kidogo, tunaimba nyimbo za kusifu, tunamsifu Mungu, lakini yule mjomba alikuwa akinifundisha fundisha, pia na wanafunzi wenzangu tulikuwa tunasoma soma neno la Mungu, tunamwabudu Mungu. Ila kuna siku alikuja kama mida ya saa 4. Alivyokuja mida ya saa 4 alikuta sisi bado tumelala bwenini. Alifungua mlango, alivyofungua mlango, maana yeye akijaga huwa anaimba, anaomba. Alivyokuwa anaomba, mimi nikawa kama nimelala. Nilivyokuwa nimelala wakati anaimba, nikasikia ndotoni kama kuna kitu kinaniita au sauti inaniambia amka. Sasa baada ya kuamka nikasikia yeye anaimba na msifu Mungu, kumsifu Mungu, kumsifu Mungu. Baada ya kumsifu Mungu inabidi na mimi niwe nafuatia ule wimbo ambaye anauimba, inabidi na mimi niwe naufanya naufuatia. Akaimba akaimba pale akamaliza, akaomba na mimi nikaomba. Alivyoomba kaniambia ulivyolala na ukaamuka ukaona nini? Nikasema nikaona kama kitu, sauti ilikuwa inaniita inaniambia amka amka. Na mimi baada ya kushtuka nikastuka, ndio nikakuta wewe unaimba wimbo wa kumsifu Mungu. Alivyoniambia hivyo kaniambia nikuongoze nani sala ya toba. Nikamwambia sawa. Kaniongoza sala ya toba ule usiku. Aliponiongoza ile sala ya toba kaniambia siku ya Jumapili njoo nyumbani, au kaniambia njoo nyumbani siku ya Jumapili, maana shule tukawa yani alivyoniongoza toba tukawa ndo kesho yake ndo tunamalizia mitihani ya taifa ya darasa la saba. Siku ya Jumapili nikaenda kwake, kaniambia nani, nikaenda kwake sikumkuta nyumbani kwa kila kanisa alinielekeza kwa kwenda kanisani. Nilivyoenda nyumbani kwake nikamkuta mtoto wake. Yeye mtoto wake alikuwa anasoma shule Makete mjini. Kwa kule Makete mjini ndio kuna kanisa hilo ambalo alinielekeza nifanyaje niende. Nikamchukua yule mtoto wake, ni kama pia naye ni kama ndugu yangu, ndugu umetoka kwa baba kama anamuita mjomba. Mtoto wake alikuwa anaitwa Damsoni. Tukatoka pale, kanielekeza lile kanisa lilipo. Inabidi niteremke pale kanisani, nikashuka, kulikuwa kuna kiteremko barabara, nikashuka pale kanielekeza. Basi na mimi namshukuru Mungu kweli alinifikisha pale kanisani. Lakini nilivyoingia pale kanisani, nilikuta kama nywele, yani nikakuta kama kichwa kama nywele zimesimama vile. Baada ya kuingia pale kanisani niliingia, nikakaa kwenye kiti, wakaimba nyimbo za kumsifu Mungu, wakaimba wakaimba. Sasa ukafika ule muda wa kujitambulisha. Watu ambao wametoka wageni inabidi wajitambulishe. Sasa kuna wengine wakajitambulisha, mimi nikabaki bila kujitambulisha. La mama mmoja kaniambia kuna mgeni mwingine huyu hapa. Sasa baada ya kusema vile yule mama inabidi mimi nisimame. Baada ya kusimama mimi inabidi na huyo mjomba huyo naye kasimama. Yeye ndio yeye kaenda pale kanitambulisha, kasema huyu nilikuwa nawalinda shuleni. Baada ya kumlinda, wakati nawalinda nikawa nawafundisha neno la Mungu kidogo, tulikuwa tunaimba, lakini huyu kasema nimuongoze sala toba. Kwa nikamuongoza sala ya toba, ndo nikamwambia siku ya Jumapili aje kanisani au atanikuta nyumbani. Sasa mimi nilivyoona nyumbani aji, inabidi mimi nitangulie, yeye ndo nimeona tunaona yeye huyu hapa kaja. Kinabidi yule mzee kanitambulisha, alivyonitambulisha yule lakini bado naona kama yani kama kuna kitu fulani ndani yangu najisikia. Lakini alivyonitambulisha vile yule mchungaji kasema niende pale mbele nijitambulishe tena na mimi. Nilivyofika pale mbele, kwanza sikujitambulisha, nikaona machozi yananitoka. Machozi yalivyokuwa yananitoka, ghafla nikaona namhubiria Mungu. Namhubiria Mungu, namhubiria Mungu, namhubiria Mungu, huku machozi yananitoka mbele ya kanisa, machozi yakawa yananitoka. Baada ya machozi kunitoka, yule mchungaji kasema yatosha, kaniruhusu nikakae kwenye kiti. Nilipokaa kwenye kiti pale tukamaliza ibada, lakini bado mimi nasikia kuna kitu fulani ndani yangu najisikia. Lakini baada ya kukaa pale kwenye kiti, yule mama mchungaji kasema nijiandikishe jina langu kwenye daftari. Nikaenda nikajiandikisha jina langu. Nilipojiandikisha jina langu tukatoka pale tukaenda tukanywa chai kwa mchungaji. Tukanywa chai kwa mchungaji. Tulivyokunywa chai kwa mchungaji, lakini yule mjomba alikuwa anasema kina mama wanasemaje nyumbani? Nikasema kina mama sijafanyaje, sijawaambia. Ila yule mjomba alikuwa anajua kusema ya kwamba unapokuwa umempokea Mungu au umempokea Yesu, lazima kuna nguvu fulani zinatokea, ama kwa ndugu zako, ama kwenye familia, au ama kwa wazazi wako. Alivyoniambia hivyo nikasema mimi wazazi sijafanyaje, sijawaambia. Akasema haya. Nilipofika nyumbani na kweli kuna vitu kweli vilitokea. Nikasikia vitu ndugu ndugu kweli walinifanyia vitu. Pia na familia ilinifanyia vitu, wakawa wananiambia na utoto udogo huo unaokoka sijui nini, wakaniambia maneno mengi, maneno. Na mimi baada ya kwenda kanisani nilijisikia nina nguvu ya amani ndani yangu, ila baada ya wazazi kuniambia hivyo, kuna watu wengi waliniambia hivyo, unajifanya umeokoka sijui nini sijui nini, lakini ile ambayo imani nilikuwa nayo nikaona mwisho na mimi ninakosa amani. Inabidi kanisani Jumapili inayofuata kanisani nikajikuta siendi, Jumapili inayofuata kanisani nikajikuta siendi. Lakini yule mjomba yule alikuwa ananifuatilia, akija nyumbani mimi natoka, lakini nikirudi nyumbani, nafika nyumbani nasikia dadangu ananiambia yule mjomba wako kaja kakukuta yupo. Kaja siku nyingine kidogo tu, yani nikachepuka sehemu kidogo. Niliporudi nyumbani nakuta dada ananiambia tumepishana tena, lakini hivyo nikaona kama nguo sifui, sina hamu ya kufua nguo, yani hamu ya kanisani sina. Kwa nilivyoona vile na mimi nikakata tamaa. Lakini kwa mimi unayenitazama au ndugu mtazamaji unayenitazama siku ya leo, nataka nikuelekeze kitu kimoja. Tunapokuwa watu wa kumpokea Mungu au wa kumpokea Kristo, lazima kuna shida fulani huwa zinatokea. Lakini mimi nachokusihi, kama mimi zile shida zilivyotokea, kwa kweli mimi nilikata tamaa ya kumpokea Mungu au ya kumpokea Kristo. Mimi nachokusihi ndugu mtazamaji unayenitazama, pale shida zinapotokea tuwe watu wa kujenga imani ndani yetu, ama watu wa kuendelea kuliweka neno la Mungu ndani yetu. Hata kama shida zinakutokea ndugu mtazamaji, hebu jaribu kuzipuuzia hizo shida zinazokutokea, lakini tuenende na Yesu. Ndugu mtazamaji unayemtazama, ili ndo ushuhuda wangu nitaka nikusimulie kidogo, lakini niliyokuambia hayo, tunapokuwa watu tumepokea Mungu, hata kama shida zinakutokea, hata kama familia inakutenga, hata kama ndugu zako wanakutenga, lakini mimi ninachokusihi ndugu mtazamaji, tuwe watu wa kuendelea kumpokea Yesu. Tunajua ya kwamba mara nyingi sana huwa zinatokea, ni sehemu nyingi huwa zinatokea unapokuwa unampokea Mungu. Hata mimi nilipokea Mungu, kwa kweli shida zilinitokea, maneno mengi nilisemwa, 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 lakini kweli nikakata tamaa. Lakini mimi naendelea kukusihi Tuwe watu wa kuijenga imani ndani yetu, tuendelee kumwomba Mungu aendelee kutupa amani ndani yetu hata kama pale shida zinapotutokea. Lakini ndugu mtazamaji, nadhani huu ndio mwisho wangu wa kukuelekeza ushuhuda wangu.